Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo na Juma hapa hapa bwana. Tumekuja kwa Mwanalumango. Sasa nataka atupe kidogo maneno kidogo, imekuwaje kwaje mpaka yeye akaona kuna umuhimu tuje hapa tukae na mamake mkwe. Inakuwaje sasa?
Fresh wanangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida ndugu yangu tupo.
Waambie watazamaji tumeshavuka mwaka sasa.
Haya, tushavuka mwaka, tuko wazima, tuko afya njema na hapa tupo ndani ya Mwanalumango hapa tupo kijijini Mwanalumango kwa Mama Khadija huko.
Ndani kabisa.
Ndani kabisa kwa Mama Khadija hapa.
Watu tumesafiri kuwaletea habari jamani, tunataka kila kitu mkijue.
Tupo Mwanalumango, tupo kwa Mama Khadija.
Okay, hebu kwanza niambie bwana, nini hasa kikubwa ulichoona kuna umuhimu sana wa kumfuata huyu mama?
Umuhimu upo mkubwa sana wa kumfuata Mama Khadija hapa, mama mkwe wangu, kumregesha mjini. Tunajua Mama Khadija ndio kila kitu. Na kwa nimemfuata Mama Khadija kwa ndani mjini kule. Kwani kupata nguvu fulani ni hivi. Unajua bana, bila Mama Khadija kule mambo hayaendi.
Mambo gani? Mambo gani ambayo hayaendi mpaka unasema unapata nguvu gani unaipata akiwepo Mama Khadija?
Naweza nikatikiswa na mama mkwe wangu kule, naweza nikatikiswa. Masama za kantikisa, naweza kantikisa, sio masaa fanya mbabe mbabe. Kwa hiyo nikopo na Mama Khadija mama mkwe wangu, wanaogopa gopa kidogo yani. Wanakuwa wapole wao wenyewe naona ehe. Hapa Mama Khadija kaudi, ngoja tutulie.
Yule Mama Salama kumbe naye ana mambo mambo.
Yapo ana mambo mambo. Ila mbele ya Mama Khadija, hawezi kitu wewe.
Chawi chawi.
Hawezi kitu. Mama Khadija yuko vizuri. Japo Mama Khadija sasa hivi ana swali lakini Mama Khadija ukimchokonyoa watu wanaona kama kawaida ni.
We una amani kabisa huyu mama arudi mjini na alivyokuwa anakufanyia mambo yake kichawi?
Na amani hiyo, na mimi napendekeza hilo, mama yangu mkwe arudi mjini. Masuala ya uchawi basi akaniloga zamani sasa nikamsukule mambo yashapita na wakati. Asivyo mama mkwe wangu ana swali ana shida. Kwa hiyo mimi napendekeza arudi mjini. Arudi mjini na nitokane pamoja bega kwa bega, nitampa support Mama Khadija na mama mkwe wangu.
Kuna jambo hapa silielewi. Wewe unachong'ang'ania yule Khadija ni kama umeachana japokuwa mpo naye kimya kimya. Nini unachong'ang'ania tena kwa Khadija wewe?
Bana Khadija siachana naye Khadija bwana. Khadija msijachana naye kitu kifanya mimi niachane na Khadija. Mama mkwe wangu mimi mzazi alikuwa naye anashindikiza na Khadija.
Wako mzazi Mama Latifa.
Mama Latifa. Japo mapenzi haingiliwi. Kwa hiyo Khadija bado nampenda. Khadija mimi sijachana naye, Khadija mimi nipo naye.
Alikuwa anashinikiza kwa nini? Yaani kikubwa kilichokuwa kinafanya na ukaona mpaka umlizishe mwe salama.
Yaani mimi ni kumridhisha tu. Uwe salama mwenyewe sio kama nimemwona ni kumridhisha mamangu tu. Uwe salama mwenyewe kwanza kazalishwa na watoto kibao, wanaume kibao shamtumia bwana. Ushasoma. Kwa hiyo mimi nimefanya vile kumridhisha mamangu tu. Umeona? Na sio kwa sababu nampenda sana. Nimefanya vile tu dada yangu na mamangu alizike.
Nikajua bwana hawa watu umempenda sana.
Sijampenda. Mimi nampenda mke wangu Khadija bwana. Mimi sama nimemuoa ni hiyo ndoa kama ilikuwa na shindikizo la mamangu mzazi na dada yangu. Umeona bwana, sasa ndo napokwe ukweli ili wajue watu. Ila Salama kazalishwa na watoto watatu. Usimuone vile bado kibichibichi binti amzaliwa watoto watatu. Wanaume umemtumia, umembwaga, yuko nimeona yani ipo kwao mtani kakaa tu. Ni ili kumchukua tu kumweka ndani kwa heshima ya nani, ya mamangu mimi mzazi na dada yangu niwalizishe tu. Sio kama nampenda.
Na kwa nini sasa wao wanaume wengine walikuwa wamoja? Hao watoto wote ni wa baba mmoja au baba tofauti?
Baba tofauti.
Wote watatu?
Baba tofauti. Baba tofauti. Yaani baba tofauti. Yaani mdomo wako na maneno mengi vile ana ujanja kwa wanaume. Yaani baba tofauti.
Sasa hao wengine mbona walikuwa hawamoi? Kwa nini?
Sijua kwa nini ni. Sasa ndio maana bibi walikuwa wanamtumia na kumwacha. Yaani wanamtumia na kumwacha, mtumia kumwacha. Mwenyewe nilivyomuoa mimi, uone kwa ngania nikaona kama nyota ni bahati nzuri yani. Kwa bwana Juma kaja kwa mimi. Ndio maana yani hata nikisema nataka nimwache nimpe talaka yani hataki. Ana yule yani mamangu mimi mzazi ndio kama bega lake vile nini ndio kila kitu ni. Kwa anakaa hapa nyumbani kwangu kwa jirani kwa ajili ya mamangu mimi mzazi na dadangu.
Ndio wanaompenda Salama.
Wanaompenda Salama ni. Umeona bwana anakaa kupitia hapa mgongoni mgongo wa mamangu na dadangu. Kwa mimi bwana mimi nampenda mke wangu Khadija. Kwa sasa hivi naona mapenzi moto moto na Bi Khadija.
Mama yako anajua, Mama Latifa anajua kama sasa hivi umeanza kujisogeza kwa Khadija?
Anajua. Anajua na niliongea naye japo hamtaki anapiga vita. Umeona bwana, nikamwambia mamangu hiyo vita unaanzisha wewe itakuwa mambo makubwa. Haya mambo achana naye, mapenzi ngili mimi mwanao nishakuwa mtu mzima na maisha yangu nafanya kazi yangu najitegemea. Kwa hiyo mimi Khadija ni mke wangu, nimefunga naye ndoa, ni mzazi mwenzangu. Umeona bwana, anambia oh si nini hivi na hivi hivi, nikamwambia ah mama tulia. Umeona bwana, mapenzi haingiliwi. Kwa hiyo mimi niache. Kile mamangu mzazi anapiga vita bado ampenda Khadija, lakini Khadija nampenda kwa dhati na nipo naye.
Watu wakisikia unamrudia Khadija, unamsifia hivi Khadija, watajua ni kwa sababu anakuroga, kwa sababu tunajua yule binti ana mambo ya kichawi kichawi. Unaweza ukajiteteaje juu ya hilo?
Nitajitetea. Mimi haya mambo ya uchawi, mambo ya zamani, mambo yashapita na wakati. Kama mambo hayo sasa hivi Khadija hana. Hiyo naamini na nitathibitishia na siku nitamchukua Khadija live, watamwona Khadija live nikiwa naye mimi na mama Khadija tukiwa live yani. Ana mambo hayo sasa hivi Khadija yani.
Tunashangaa huo upendo ulionao kwa sababu tukiangalia wale watu walivyokuwa wachawi, walivyokuwa wanakutesa, wanafanya nini, lakini sasa hivi unasema tena bwana hawa watu wananifaa. Ndio hicho kinachotushangaza.
Ndio hicho.
Hicho kinatushangaza. Wale watu walikuwa wachawi, walikuwa mara wanakuweka msukule, mara wanakuweka, lakini hicho kitu cha wewe kusema sasa hivi bado nampenda kinatushangaza, imekuwaje?
Ni kweli mzee, watu watashangaa sana. Huyu jamaa anampenda mtu ambaye alimloga, alimpenda mtu ambaye si alikuwa anamkandia. Umeona bwana, kwa mimi binadamu na kwenda mbele na kurudi nyuma. Umeona bwana, hakuna binadamu asimsamehe mwenzake. Au sio bwana? Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeamua tu kumsamehe Bi Khadija. Umeona, nimemsamehe Bi Khadija, Bi Khadija alishaniomba msamaha mara kibao, ashamtumia mpaka mamake, mnakumbuka aliomba msamaha, au sio bwana? Amekiri. Kwa hiyo mimi Khadija nimemsamehe tu kwa dhati kutoka moyoni na Mungu ananisikia hapa.
Khadija mwenyewe vipi, ana furaha anapoona sasa umemrudia?
Tena ana furaha kichizi, ana furaha kichizi nini juzi ni. Yaani mke wangu kaniambia nyimbo nzuri sana, nikaniambia vile vitabu vyake vile. Sema katoka nipo kazini kwake ni. No, ani ungemkuta hapa? Ungesikia vinyimbo vile yani, ungesikia za mabusu moto moto ungesikia Bi Khadija ni hapa ni. Ana shida Khadija ni.
Anakupenda serious serious.
Anapenda serious na kwa dhati. Hapa nyinyi nataka niongoze mtoto wa pili kwanza kwa Khadija. Si unajua bwana?
Yeye kipindi umerudi wewe, kuna lawama zozote amekupa labda ulivyomkimbia, ulivyofanya nini?
Kusema kweli hakunipa lawama tu, ila alinilaumu tu kidogo tu, aliniambia mume wangu wewe kwenye media ile pale umetuzalilisha sijui mama kaja kuomba msamaha pale hivi na hivi, kweli mimi niko na hii aibu basi, yani mke wangu naomba nisamee bwana, kweli kwenye media pale nilikuzalilisheni nini ya tufanye imepita baba imeisha bwana. Mpaka mamangu naambia mchawi si nini, kwamba mambo usiongee bwana, masao chote na chana nayo kabisa ni tuanze kwa sasa upya. Kwa amenisamee kabisa ni.
Khadija siku hizi hatumuoni bwana Khadija, au ndo baada ya kupata penzi sasa ameona ngoja ajifungie kwanza kidogo?
Khadija yupo mke wangu, sema yuko busy na kazi tu, kutoka ilikuwa hii Christmas na mwaka mpya hii alikuwa na wateja wengi sana kazini kwake. Umeona bwana kwa sauni yake. Umeona bwana, nipo mjini. Mimi nipo huko shamba huko kwa mama. Kwa hiyo sasa kitabu kia kitu. Nikirudi mjini nitakutafuta. Na mpaka sinayo nitakupigia simu utamwona Khadija akiwa na mimi karibu.
Watazamaji lazima wanajiuliza, wewe una uhakika gani kwamba bwana hujarogwa? Wasiwasi tunaopataga sisi ni kwamba unaweza ukaongea hivi tena siku tukikutana nasema bwana nilikuwa nimerogwa, ile haikuwa akili yangu.
Niko vizuri sijarogwa. Niko vizuri sijarogwa ni. Yaani wewe usimuona mpaka mama wangu ana swali, mama wangu ana swali. Tuko vizuri yani hatujarogwa.
Wewe unaweza ukatofautishaje kipindi kile umerogwa ukawa unampenda kwa sababu yani unafanya vitu labda kwa sababu umerogwa na sasa hivi ambavyo hujarogwa, tofauti yenu ni nini? Si upo vile vile?
Tofauti kubwa ipo. Kipindi kile nyinyi wenyewe mlikuwa mnashuhudia mambo yale ya msukule, mambo ya Khadija, dada zile mlikuwa mnaziona, waliniga msukule mpaka walipaka mipoda poda, nikaja nikatolewa na mtaalamu. Umeona bwana, kweli mambo yalitokea nini. Sasa cha msingi ndugu yangu, yule mimi mzazi mwenzangu nimezaa naye. Umeona bwana, mtu anafanya ubaya, mwisho siku anaacha ubaya wake.
Jirekebishe.
Anajirekebisha. Kwa hata kani hivyo kwambeni vile vikorokoro vyao vile vya uganga uganga na chochocho wao madudu yao yote, mbona vilitiwa moto mbele yangu mimi? Pote vilitiwa moto mbele yangu mimi yani vile. Umeona sasa uchawi ataenda kurudi wapi? Kwa wale sio wachawi. Wale wako vizuri, wale tena wasafi kabisa ni. Umeona vilitiwa moto mbele ya mashehe, mbele ya watu wachungaji, yani vote vilitiwa moto ni. Wale sasa hivi wana swali eneo wako wasafi tena Mungu awasimamie hivyo hivyo ni. Kwani wako vizuri ni wale.
Okay, labda tunawaambieje watu ambao wamekuwa wakijaji sana mapenzi yako, wakifikiria tu yani wewe ukisema tu unampenda Khadija, wao wanachofikiria cha kwanza ni korogo.
Kweli watu wanajaji na vile vile wengine asemaga hivi siku zote mshika mawili moja mporonyoka. Kwa mimi sasa hivi sitaki kushika mawili. Nataka nishike hili moja. Sije yote yakaniporonyoka nikakosa, afu ndugu ananifuatilia wakachukua tonge mdomoni. Kwa jamani nimechagua moja tu kubaki na Bi Khadija. Huyo mwingine nitampa talaka zake tatu. Aende zake nyumbani akapumzike, angalia maisha yake, atafute mchumba aolewe.
Kwani Salama na mkosi gani? Mbona kazuri sana kale kabinti?
Nionga kama kazuri kachukua wewe basi ndugu yangu. Kama mzuri mchukue wewe, kama mzuri utaona tu matokeo yake, mzuri mchukue wewe. Mtu watoto watatu kazalishwa. Kila mwanaume anamzalisha anamwacha, kila mwanaume anamzalisha anamwacha. Kuna hivyo na kasoro lake yule. Na kama kasoro lake tunajua sisi kama sisi wanaume, hiyo siri ya ndani, siri ya mapenzi, siri ya mtungi hajaikata.
Mnaijua siri sasa, hamtaki kumwambia mwenzenu kwamba wewe una kasoro hii na hii jirekebishe, tusije tukakuacha.
Mimi siwezi kumwambia. Hiyo siwezi kumwambia kwa sababu hata wanaume wengine ambao hawajamwambia ambao za nao. Ila yeye mwanamke atajigundua mwenyewe tu, mimi kwani naachwa. Sasa yeye sasa Kama atarudi kwa Mwenyezi Mungu au kama atenda kwa wataalamu atajua yeye sasa, akajicheki mwenyewe. Kwa mimi naachwa ni.
Anasemaga yeye bwana, mimi nina akili ya biashara. Mapenzi sio tu kitandani, mapenzi vile vile ni pamoja na uchumi, kuhakikisha maisha yanakuwa mazuri. Hilo awali kusaidia, maana yake yule ajisifiege mambo ya kitandani, anasemaga yeye hataki kabisa mambo.
Aha, sasa umeona hivyo yeye mtu anajisifia kwenye masuala hela tu. Yaani yeye kwa nini asijisifie na mapenzi? Mbona yeye ajisifia masuala hela tu? Anachoka ni cha kweli. Yeye anawaza hela, uchumi, biashara na nini. Kwenye mapenzi ya ajali ni.
Anasema maisha yenu yanakuwa mazuri kifedha, sijui nini nini, lakini hajajua.
Kwanza kuna fedha, mapenzi nani apate kwa dhati. Unijali, unipikie, unifulie nini, uniandae nini, unikazie, unipokee nini. Ah, pesa ndo nini? Mimi mwenyewe pesa najua kutafuta pesa. Pesa, japo pesa ndo kila kitu, lakini mapenzi ndani nipate kwa dhati. Kwa hiyo yule bibi mapenzi dhati ndani hana hela, ana mapenzi ya pesa. Nije na pesa, tuweke mezani, aje na pesa, tuanze kuhesabu, tuhesabu pesa, eti bajeti, bado nipange mimi, anipangia yeye hapa ya kutumia toka nao nje ndani kalebata, hizi naeka mimi. Ah, kuna mwanamke mimi anifai. Kwa hiyo mimi mwenyewe si mtu mzima bwana, nikajiongeza.
Lakini Khadija naye anafanyaga biashara, yeye hanaga hayo mambo ya kusema mpangiane bajeti.
Ah, Khadija mambo hayo anaga. Khadija kwanza Khadija mke wangu hela zake janazo na mke wangu za kwako wewe. Mimi kama mwanaume inabidi nitafute hela nikuongezee wewe mke wangu, hizi baki nazo. Hii hapa hii bajeti ya vyakula vya ndani. Na Khadija kwanza Khadija anachompenda Khadija nini? Kwanza Khadija ana shida kwenye mapenzi. Kwa unakumbuka alisemaga nini, alimwambia nimekuacha shuka lako sio ile shuka lile la Kigoma lile, kumbuka kipindi kile alimwambiaga vile ni ndio kumbuka Khadija ni anathamini sana mwanaume ni. Anathamini mwanaume na chumba chake na nyumba nini kuwa safi nini kila kitu, ajua mimi muda huu saa ngapi nimekula. Kwa Khadija ana shida, ndio anachomkubali Khadija iko nini? Yaani ananikumbuka na ananijali.
Mtoto wenu atafurahi sana mkirudiana pamoja bana. Unajua mapenzi ya baba na mama ukiyapata kwa pamoja yanakuwa mazuri sana, hasa mtakapokuwa mnaelewana nyinyi.
Ni kweli kabisa mwanangu atafurahi. Hata baadhi ya marafiki zangu nao wameniunga mkono. Rafiki yangu mmoja bwana anaitwa Digala. Ah, ana shida akaniunga mkono. Ah, mwanangu amefanya maana sana ni. Yule ndio mwanamke wa kuoa yule. Na ukiishi naye kila kitu yani. Unabeka beka nini bwana? Si unajua bwana.
Afikiri kwamba mambo ya kichawi.
Afikiri. Huyo mwanangu afikiri mambo ya kichawi ni. Yaani kwanza kanipa support kubwa sana ni. Sababu ni jamaa ndo anafanya naye kazi. Kanipa support kubwa sana ni. Kaniunga mkono hata kwenye harusi naye alinichangia hela nzuri sana ni.
Jamani, ndivyo tunavyomaliza hivi na Juma. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea sana.